Sijui kama unajua hata kuvuka barabara unahitaji elimu ya namna fulani ya kuvuka barabara. Ukiikosa hiyo unahatarisha maisha. Mimi sijui unajua dunia ya leo hata wizi unahitaji kusoma, hata ujambazi. Mimi sijui kama unajua Biblia inasema kuna walimu wa uzinzi katika Biblia. Huwezi kufanya uzinzi locally. Hata dhambi inahitaji uifanye professional. Na ndio maana walimu wako kwenye Biblia, walengwa mbalimbali. Yuko mwalimu anafundisha kuanzia shule ya awali mpaka A level, yupo kwenye Biblia imeandikwa, anaitwa Balaamu. Na Yezebeli anafundisha elimu ya juu ya uzinzi. Unashangaa dunia inavamia uzinzi bila elimu, bila shule. Jambo kubwa linalohatarisha maisha unafanya bila shule. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo dhambi ilipoingia duniani ilituondoa, ilituhamisha kutoka kwenye ile namna ya elimu ambayo Mungu alikusudia tuwe nayo ili tuishi maisha ya standard, ubora wa maisha aliyokusudia, ikatutoa, ikatuwekea elimu ambazo hazitufikishi kwenye ule ubora. Leo tuna watu ambao wamesoma lakini hawajaelimika, hawafikii ubora, hawafikii. Kwa nini? Wanafikiria hizi elimu zingine zitawafikisha kwenye ile standard. No, kuna namna ya elimu. Umeshawahi ona mtu amesoma sana alafu anafanya kila kitu kinachohatarisha afya yake, madawa ya kulevya, uzinzi, sigara, alafu anataka maji yaliyochemshwa. Inaleta sense? Haikufikishi. Yaani umeshahatarisha afya, unataka neti, ulale kwenye kitanda chenye neti. Ni bora ungeacha Mungu tunao wajishindie, kwa sababu umeshaharibu afya yako kiakili, kiroho, kimwili, umeshaharibu. Ni kama masomo yenu sasa, ninyi ni watu wazima, masomo yenu ya chini kule yanavyo define afya bora, kwamba mtu ili awe na afya bora lazima awe fiti nini na nini na nini, mentally, physically. Zamani tulikuwa tunasema spiritual, leo mmerahisisha, mmesema social. Lakini mimi nilimuuliza mwalimu, maana nilimuuliza nitawezaje sasa kupima afya yangu ili niweze kuwa fit socially or spiritually laboratory. How naweza nikatesti afya yangu spiritually au socially? Kwenye mamake aliniambia mahali pekee pa kupima afya ni maabara. Sasa kiroho au kijamii, unawezaje kutesti afya yako maabara? Wenzetu mlioko huku chuoni labda mnaweza mkatusaidia kutafiti hilo. Maabara tunawezaje tukapima afya social or spiritual? Akasema no, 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 labda waone wakuu wa dini. Aliniambia hivi yule mama wa biology, labda waone wakuu wa dini. Sasa nikajiongeza, nikienda kumwona mkuu wa dini naye afya yake isiwe nzuri. Kwa hiyo nikarudi kwenye Biblia. Kwanza nilimbana, akasema kama sivyo unaweza kuangalia mtu anavyoishi kwenye jamii alafu ukaona socially or spiritually hayuko okay. Nikamwambia unatazama vitu gani? Akasema ukiona mtu anaiba, anatukana, anazini, analewa, yani vile vitu vyote ambavyo ni dhambi, akaniorodheshea. Akasema ukiona mtu anaishi vitu kama hivyo, ujue spiritually or socially is not okay. Sasa nikasema naenda kupata dawa. Na watu wengi sasa hivi wanaumwa, wasomi lakini wanaumwa, wanaimba kanisani lakini wanaumwa, wanafanya ibada kanisani lakini wanaumwa.
Mwanaume anaumwa, anaoa mke anaumwa, anazaa watoto wanaumwa, balozi wake anaumwa, mchungaji wake anaumwa. Wagonjwa. Kwa nini? Hawaja prove kisayansi kwamba wako okay katika hayo maeneo matatu. Kwa wasichana wetu sio na ukitaka kufanya research, angalia vijana wetu mitaani wanavyosalimiana. Vipi kichawa? Ni wako sahihi kabisa. They are not okay. Na kinachosababisha tuna elimu wrong. Na elimu hii ya dunia Mungu alikusudia ituwezeshe kupata nguvu zaidi katika ile namna ya elimu ambayo alitupa tuenende chini. Lakini kwa bahati mbaya adui amekuja kutumia namna ya elimu hii kuigonga, kuifuta ile namna ya elimu ambayo Mungu amekusudia tuishi naye ili tuweze kufikia ubora wa maisha aliyokusudia. Kamuulize alichofanya Nebukadnezar. Alikusanya vijana wasomi, asema lete vijana wenye elimu, akiwemo Daniel, Meshaki na wote lazima watoke katika Israeli. Na walikuwa ni wasomi. Kwa nini aliwapeleka shule? Alijua angeiacha ile namna ya elimu ya kina vijana wa Israeli, lazima wangeua Ukaldayo, wangeua Ukaldayo, wangeibadilisha Ukaldayo, wangebadilisha namna ya kuabudu kwao, wangebadilisha namna ya maisha yao. Kwa hiyo akajua hii elimu kwetu ni hatari. Kwa hiyo niende niwapeleke shule. Kwa nini shule? Shule siku zote, soma somo lolote, cha kwanza inatengeneza tabia. Ndio maana watoto mnakuja shule hamwezi kuvaa suruali, mkija shule mnavaa suruali. Mnakuja sio mashoga, shuleni mnakuwa wasagaji. Kwa nini? Namna ya elimu imegonga ile ya Mungu. Na alifaulu, vijana wote walifutiwa ile elimu kasoro watatu. Kwa hiyo elimu hii ulionayo inaweza kabisa kuua ile elimu ya Mungu au kukufanya wajue watu wa dunia zaidi na kubaki na elimu ya Mungu kama wale vijana watatu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uwe mwangalifu na hii elimu. Lakini ninachotaka kusema, kama kuna namna ya elimu ambayo Mungu ametuwekea na amesema nimewapa na amemweka Roho Mtakatifu afundishe yote, alafu kanisa haliko serious. Yaani tuna elimu ya namna hiyo with no curriculum elements. Elimu bora namna hiyo hatuna curriculum elements. Hatuna. Tunafikaje? Darasa namna hii vitu hatukutarajia kama Mungu anaweza kuleta kitu namna hii kikubwa namna hii. Nani amekuja hapa na daftari la kuna? Sasa cheki maisha. Cheki hali yetu. Simama kwa miguu yako. Ni wema wako Yesu. Inategemea jinsi ulivyo serious kutafuta hii elimu. Vinginevyo hali yako ni mbaya. Tunatumia experience badala ya profession. Ni vitu viwili tofauti. Experience inakuja kwa kurudia rudia kufanya kitu, lakini profession inakuja tofauti. Lazima ina vitu viwili, theory and practical. Cheki Mungu ameleta, anasema awafundishe yote, maana anayo mengi. Anajua hili nitatoa hapa mpaka hapa, hili nitatoa hapa mpaka hapa, alafu amekabidhi hiyo namna ya elimu kwa kanisa. Cheki tunavyopuuza, tunakuwa serious na hizi elimu zingine tunazipangilia, tunakuwa makini, tunatoa muda, lakini elimu hii ambayo inaweza ikarudisha ubora wa maisha uliokusudiwa na Mungu, we are not serious with it. Cheki hali ya wanafunzi, cheki hali ya jamii, cheki hali ya kanisa. Leo tunataja ushoga kwamba hamna shida, ni haki za binadamu. Leo mtu kusali na huku ana hawala haoni shida, haoni shida. Leo mtu kumpa hawala hela nyingi.
Lakini sadaka anatoa kidogo bila samani, haoni shida. Tumulilie Mungu kwa dakika chache. Nilikuwa mahali fulani nafundisha vijana wiki iliyopita, nikakaa na vijana wa kiume nikasema, kuwa mwanaume, fakta tano za kuwa mwanaume. Wanaume sio ndevu wala suruali. Nikafundisha zile fakta tano, alafu nikawauliza wale vijana, mpaka hapo nani mwanaume? Wakasema hakuna. Alafu mmoja akasema, mwalimu, mimi nilianza kutongoza wanawake nikiwa darasa la 5. Unafikiri watoto wetu wako katika hali? Tumekosa namna ya elimu ambayo Mungu alituweka chini yake ili kurudisha maisha yaliyokusudiwa. Hebu mwambie Mungu pia, mwambie Mungu aturehemu, mwambie Mungu atusamehe. Anayo elimu lakini amkabidhi nani aliye serious kuipangilia mpaka lishe kwa leo, anazipeleka hatua kwa hatua mpaka watu wanapata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, hebu mwambie Mungu, unaiona hali yako, unaona hali ya familia yako, unaona hali ya watoto wako, kwamba ulikuwa unajiuliza wanamisi nini, kwa nini wanakuwa hivyo? Unaona hali ya wanafunzi, unaona hali ya taifa, unaona hali ya viongozi wetu, kuna kitu wamekosa. Mungu, ninaomba unirehemu. Mungu, ninaomba unirehemu. Hata hapa tumepewa dakika 10, hata hivi nimeshazidisha. Tumepewa dakika 10, dakika 10, namna ya elimu hii kwa dakika 10. Mungu, ninaomba unirehemu. Mungu, ninaomba unirehemu. Hatuko makini, tunaangamia. E Bwana, dunia inaua ile namna ya elimu, dunia inaua ile namna ya elimu. Wasichana wetu wamekosa ile namna ya elimu, wababa wamekosa ile namna ya elimu, waimbaji wamekosa ile namna ya elimu. Ninaomba Bwana uturehemu na hali yetu imekuwa mbaya, utusamehe kwa sababu hata tumekuwa watumwa wa dhambi badala ya kuwa watumwa wa haki. Naomba usiku huu, e Bwana, usiku huu fanya mabadiliko ambayo hatukuyategemea kwa baba huyu, kwa dada huyu, kwa mama huyu, kwa mtumishi huyu. Fanya mabadiliko, e Bwana, tujue kuna namna ya elimu tunahitaji ili tuweze kutoka lengo tulionayo na hali tulionayo, ili Bwana Yesu aweze kutawala maisha yetu. Hatuko vizuri Bwana, hatuko vizuri na hatuwezi kufika, hatuwezi kufika. Naomba rehema zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kuna faida gani kupata elimu ya Ukaldayo, kupoteza namna Bwana ya elimu ya utukufu wako? Kuna faida gani kukaa miaka 3 kusoma lugha ya Wakaldayo na kupoteza elimu ile ya kwako Mungu? Rokosha darabasa rikido robosaka.
Adui anapoanza Futa elimu ya Mungu ili akupate, lazima afute elimu ya Mungu ndani yako. Nimemsikia mmoja muda sio mrefu ameniambia kwa sababu Yanga wameshinda, kesho atasali vizuri. Imagine uhusiano wake unaendaje hapo? Nani anaweza kugundua kwamba hiyo ni dhambi, umemdisqualify Mungu? Amani haiwezi kutoka kwenye vitu kama hivi, never ever. Wale watu waliosoma wakafika mahali wakadunda huwa wanaenda QT. Wengine kwa QT tu wameweza kufika mpaka university. Nani yuko tayari kupiga gia ya reverse ingine inakuwa moja tu, ili aone mahali pale Biblia imesema ni wapi ulipoanguka, rudi mpaka pale ulipopotezea njia. Usiku huu uwe usiku wa pekee. Hauko hapa coincidence, never ever. Uko hapa kwa sababu Mungu amekuhitaji. Shetani anachotafuta ni kufuta elimu ya Mungu ndani yako, ili aweke ya kwake. Kuna sababu gani? Kuna maana gani basi uwe waziri, uwe katibu mkuu, uwe na tajiri, vyovyote, uwe na elimu, kuna sababu gani alafu ukaikosa mbingu? Mungu wetu na Baba yetu, kama kuna mtu anataka ku qualify test, anataka kurudi kurejea pale alipo disco, aanzia pale asonge mbele spiritual, apite hapa mbele. Ni wewe, sio mtu mwingine, ni wewe. Pita hapa mbele. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Ajabu sana Mungu alichokuumbia ndani, huwezi kudanganya mwenyewe, never ever, huwezi. Hata upambe maneno kiasi gani kwa watu mpaka wakakuamini, ndani kwako kunasema hapana. Fanya haraka. Wewe unaimba kwaya yoyote, ni lecturer.
Zao, ili wewe upate kutawala mawazo yao, maneno na matendo siku zote za maisha yao. Nami nafunga mamlaka ile ya Ibilisi na milango ile yote ambayo Ibilisi alikuwa anaitumia ya kuharibu elimu ya kimungu na kupanda elimu ya kishetani ili waharibike hao. Mungu, kwa neema yako nafunga hiyo mlango na waache mikononi mwako na uwezo wako uwe juu yao katika jina lake Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme